Sheikh Rashidi Juma alisimama, ilikuwa tarehe 8 Dhulhijja, akafunua kitabu chake akatoa dalili, akasema takbira zinaanza yaumu Arafa baada al-asri, akazitoa dalili. Baadaye shehe alitoka, lakini pale msikitini kuna watu hawakuridhika na maneno ya shehe, lakini wakamfata kwa adabu na heshima kumuonesha dalili nyingine. Wakamfata nyumbani, shehe, bwana, dalili ulizozisema takbira tarehe 9 inaanza badala asiri, kuna dalili zingine zenye nguvu. Takbira inaanza siku ya Arafa alfajiri. Shehe mwenyewe kwa uchamungu, wallahi, siku ya kuamkia alikuja msikitini, ilikuwa ni adhuhuri, akasema hivi: Waislamu, Mwenyezi Mungu amrehemu, dalili niliyokupeni ya kwamba takbira ya laidi inaanza siku ya Arafa la asiri, baada la asri, dalili hizi hazina nguvu. Kuna Waislamu mashehe wenzangu walinionyesha dalili ya kwamba takbira inaanza baada alfajiri siku ya Arafa, na hii ndio sahihi, ifateni, acheni ile kauli yangu. Huu ni uchamungu. Lakini tatizo, baadhi ya wasomi uchamungu hawana. Akikosea suala, ukimpa dalili hataki kujikosoa, na ukimpa dalili ikiwa ina nguvu anakuwa adui yako, na akisha kuwa adui yako anafahamisha wafuasi zake wasikufati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah, rehma na amani zimwendee mwisho wa manabii, kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waheshimiwa Waislamu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri ambao wameanzisha semina hii, ambapo kuna watu wengi wana joto katika nyoyo zao na katika elimu zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba azidi kutuwekea wepesi. Sheikh Abdul Jabbar katuambia kama tofauti ni jambo ambalo lipo na halitokosekana. Hata nyie kabla ya kuja hapa mmetofautiana. Mtu ataniuliza mmetofautiana kwa lipi? Nataka kukufahamisheni sehemu ambayo mmetofautiana, na maswahaba walikuwa hivyo hivyo. Moja, suala ambalo mmetofautiana ni hili na hamtonipinga. Sasa mbona wametuita saa 7 tutakula pale? Tofauti ya kwanza mmetofautiana. Ya pili, hapana, watu wengi wamesaumu ndio maana wametita. Huku wenye kupanga semina walikwambia ni njoni kwenye mawaidha yataanza saa 7. Kwa sababu yaanze saa 7, usafiri watu wengi watatoka mbali. Wao wana malengo mengine na sisi tukatofautiana kwa malengo mengine. Na hivyo ndivyo mara nyingi ilikuwa ikija kwa maswahaba, likija suala fulani wanatofautiana, kila mmoja anakuwa na muono wake. Waja wa Mwenyezi Mungu, zipo sababu nyingi za watu kuweza kutofautiana, zipo sababu nyingi. Miongoni mwa sababu, inawezekana watu wakatofautiana kwenye dalili. Dalili ikawa imekufikia wewe, mwingine haijamfikia, au kwa kuisahau dalili. Inawezekana mtu dalili unaijua, umeisahau, na ile kusahau dalili imekutoka kichwani mwako. Nitaupiga mfano. Bibi Aisha radhiallahu anha, Siku ambayo alikufa Saad ibn Abi Waqqas, Bibi Aisha aliamrisha, akatoa amri walichukue jeneza la Saadi wakati amefariki, walilete msikitini waweze kuswalia, ili na wao wapate fursa ya kumswalia sahaba huyu wa Mtume Muhammad. Alipotoa amri jeneza lipitishwe liletwe msikitini, maswahaba walikemea hilo jambo, halijuzu kuleta maiti msikitini kuiswalia, wakamkemea. Tena wanayemkemea ni mke wa Mtume Muhammad. Mojawapo katika sababu pengine wanachukua maiti, inaweza kuwa labda ina uchafu ukadondoka msikitini, ikawa ni fikra zao na mengine, wakawa wamelikemea. Lakini Bibi Aisha akawaambia, hivi tu karibuni mmekwisha sahau, mimi ninaliamrisha hili kwa maana lilitendeka zama za Mtume. Hamkupata kuona Mtume alipata kumswalia Suhailu Albaidha msikitini? Wote wakakumbuka. Kisha hawakulizuia hilo kwa Mtume, kwa Bibi Aisha mke wa Mtume tu Muhammad. Hapa ni dalili kwanza inatuonesha inaweza kutokea tofauti kati ya mtu na mwingine kwa kuisahau dalili au kuto kuijua dalili, lakini uzuri unatakikana wakati utakapopewa dalili uikubali, ikiwa ni dalili sahihi. Maradhi ambayo tunayo hapa kwetu Burundi, mtu anapozungumzia suala la dini kisha akawa ni mwenye kulikosea, pindi atasahihishwa anaona yeye kulisahihisha kwake ni aibu na ataonekana kama hana elimu, na hilo linatupelekea tunabaki na misimamo ya kupotosha umma na kupotosha baadhi ya watu kila siku. Ndugu zangu Waislamu, na kupigieni mfano hapa kwetu Burundi tulikuwa na shekhe amefariki miaka ya nyuma, anaitwa Shekhe nani? Mzee yule wa barabara 10 namba 7, sijui nalo linanitoka sijui. Sheikh Rashid Juma. Tunaona na mimi nimesahau. Sababu alisahau na mimi nimesahau. Sheikh Rashid Juma. Sheikh Rashid Juma mwaka wa 94 95 anatoka Rwanda. Mzee alikuja akaanza darasa lake hapa 13 kila kabla ya Ijumaa na barabara ya 7. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa la asiri, Mwenyezi Mungu amrehemu. Sheikh Rashid Juma alisimama, ilikuwa tarehe 8 Dhulhijja, akafunua kitabu chake akatoa dalili, akasema takbira zinaanza yaumu Arafa baada al-asri, akazitoa dalili. Baadaye shekhe alitoka, lakini pale msikitini kuna watu hawakuridhika na maneno ya shekhe, lakini wakamfata kwa adabu na heshima kumuonesha dalili nyingine. Wakamfata nyumbani shekhe, bwana, dalili ulizozisema takbira tarehe 9 inaanza badala asiri, kuna dalili zingine zenye nguvu. Takbira inaanza siku ya Arafa alfajiri. Shekhe mwenyewe kwa uchamungu, wallahi, siku ya kuamkia alikuja msikitini, ilikuwa ni adhuhuri, akasema hivi: Waislamu, Mwenyezi Mungu amrehemu, dalili niliyokupeni ya kwamba takbira ya laidi inaanza siku ya Arafa la asiri, baada la asri, dalili hizi hazina nguvu. Kuna Waislamu mashehe wenzangu walinionyesha dalili ya kwamba takbira inaanza baada alfajiri siku ya Arafa, na hii ndio sahihi, ifateni, acheni ile kauli yangu. Huu ni uchamungu. Lakini tatizo baadhi ya wasomi uchamungu hawana. Akikosea suala ukimpa dalili hataki kujikosoa, na ukimpa dalili ikiwa ina nguvu anakuwa adui yako, na akisha kuwa adui yako anafahamisha wafuasi zake wasikufati. Ni uchache wa uchamungu. Inabidi katika masuala ya zama hizi ni kuwaonesha watu mambo ya dini namna yanavyokwenda. Kwa mfano, Acheni nikupeni hadithi ya Bibi Aisha mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Bibi tena sahihi inasema hivi: man haddathakum anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam bala qaima fala tusaddiquhu, ambaye atakupeni mazungumzo, atakupeni hadithi ya kwamba ipo siku Mtume alikojua amesimama, msimkubali. Huyu ni Bibi Aisha. Kisha akasema makana yabulu illa jalisa, Mtume hakupata kukojoa isipokuwa amechuchumaa. Bibi Aisha anakataa, lakini huku tunaipata tena hadithi ya Mtume tu Muhammad ya kwamba Mtume alipata kukojoa amesimama. Swahaba anasema fajituhu bimai, aliomba maji nikamletea maji, fatawadhaa, akatawadha. Mtume alikojoa amesimama. Maneno ya Bibi Aisha anasema Mtume hakukojoa amesimama. Mkimsikia mtu anasema hivyo msimkubalii. Maswahaba wanasema Mtume kakojoa kasimama. Hadithi mbili hizi zote sahihi. Maswahaba katika hadithi hii aidha wanavyoni wakawa na fahamu mbalimbali. Moja ya kwamba mtu inajuzu kukojoa wima umesimama kama utasalimika na macheche kukurukia. Mbili, kama mtu hatokuona utupu wako. Na wengine wakafikia kusema, mfano kuna watu wengi wako nyuma yako, haja imekubana, umekwenda sehemu kiasi cha wewe kuinama chini kupandisha nguo yako, matako yataonekana. Ni bora kusimama kuliko watu wa nyuma yako kukuona matako. Huyu ni uelewa katika hadithi. Sasa sisi anaweza kusimama mtu. Kwanza kuna kauli lazima tuikosoe. Mtu kusema hivi kukojoa wima haijuzu ni makosa, ni makosa, sababu pako hadithi Mtume kakojoa wima. Sema hivi, inajuzu mtu kukojoa wima panapohitajika kwa dharura. Asli ni mtu kukojoa amechuchumaa, ndio maneno ambayo yanahitajika. Lakini unaweza kukutana katika baadhi ya misikiti watu wanagombana, huyu anatoa kijembe na huyu anatoa maneno, wanatofautiana kukojoa kwa kusimama, kukojoa kwa kukaa. Tunawagawa wanafunzi, tunawagawa maamuma, wanakuwa makundi. Na kuna jambo litizameni siku hizi lipo, ni hili: baadhi ya mashehe wanafanya dawa kukuza jina na kutafuta makundi. Hawafanyi dawa kutaka kufikisha watu wamwelewe na wamjue Mwenyezi Mungu. Fikra siku hizi imekuja ya dawa, mtu awe na wafuasi, mtu awe na kundi, mtu awe na watu, na haya yanatuchelewesha tena. Alafu na wafuasi nao wana tabia kulani mtu ule. Kama kuna mtu mmoja shekhe alilani vibaya sana, eti ule shekhe ule, wallahi hata siku moja nitampiga ngumi ule, shekhe mbaya sana. Kwani anashirikiana na mtu wa bida, Sheikh Kishki. Hivi kushirikiana na mtu wa bida, na we ni mtu wa bida? Je, nimeridhia bida yake? Na ni bida gani ambayo itapelekea wewe mimi unikufurishe? Tuache joto, tuache joto, na Mwenyezi Mungu akuongozeni. Vijana siku hizi mna joto sana, wallahi ladhim. Alafu unakutana mtu ambaye anakutendea mabaya siku za nyuma, amekulilia shida, umempitishia tangazo msikitini, umemsaidia, umemlipia hili na lile, baadaye anapata mtu anambadilisha fikra na kuwa adui yako. Ule wema wote uliomtendea, mazuri yote anasahau kwa dakika chache. Tuna tabia, kosa moja la mtu analolifanya tunamtoa katika Uislamu.
Uliyatoa wapi? Na Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi. Yako mambo mengi ndugu zangu Waislamu, inabidi sisi twende nayo. Mfano, watu wanaweza kutofautiana katika dalili. Mfano dalili, mfano mtu ikapita jeneza, lilipopita jeneza mtu akasimama. Aliposimama mmoja akamwambia, wewe umefanya makosa, kwa nini unasimamia jeneza? Yule mwingine akakwambia, ndiyo, kuna dalili Mtume lipita jeneza akasimama. Yeye akakupa hadithi ya hivi nasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasimama, baadaye ikawa inapita jeneza akawa hasimami, na hii ndio amri ya mwisho ya Mtume. Hii hadithi ilifuta kusimama kwa mtazamo wake. Maanake ziko hadithi mbili, zifuateni. Moja ni hivi: marati janazatu faqama laha Rasulullah, siku moja lilipitishwa jeneza, Mtume akasimama. Wa kumna maahu, aliposimama Mtume na sisi tukasimama. Fakulna ya Rasulallah, tukasema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, innaha yahudiya, ili jeneza ni la Yahudi, ili jeneza ni la mtu sio Muislamu. Faqala, Mtume akasema innal mauta faza'un, kifo kinashtua, nimesimama kwa kujipa mawaidha. Na riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alaisati nafsa, kama ni Myahudi sio nafsi. Mtume akawa amesimama. Kwa hiyo baadhi ya wanavyoni wakasema wao ni sunna, jeneza likipita wewe umekaa simama. Na wengine wakasema makusudio ya kusimama sio kusimama, ni wewe kulishikilia wakati wanakwenda kuzika, usikai chini mpaka watakapomaliza kuzika. Mwingine anakwambia hapana, Mtume alikuwa anasimama baadaye akaachaga. Alafu mnatofautiana, mnatukanana kwa hii Mtume hakuaga, alisimamaga akaacha, mwingine Mtume alikuwa anasimama, mnatofautiana. Ndio wanavyoni wakasema, kwa kumaliza shari, wakasema hivi: mambo yote mawili ni jaizi kwa Muislamu ambaye atasimama jeneza limepita, sawa, kwa maana kuna hadithi, na yule ambaye atakayekaa hakuna tatizo, kwa sababu hadithi ambayo inaonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama kisha akakaa, wanavyoni wakaelewa akasema hivi, alitaka kutuonesha kwamba kusimama kwa ajili ya jeneza sio wajibu, ni mustahabu. Tunaacha haraka kwenye masuala ya dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupenda sana. Tuna wasiwasi, tuna haraka na tuna ujuaji. Tatizo lingine ni hili ambalo linatupelekea khilafu zinakuwa nyingi, na hili lilikuwa kwetu sana. Msomi wa sasa ambaye yuko anasoma hivi sasa anajiona kama msomi wa miaka 10 iliyotangulia, elimu yake imekwisha pitwa na muda. Hii lugha yangu mnaisikia vizuri? Msomi wa hivi sasa hivi mwenyewe kuwa anasoma, anamuona mtu ambaye alisoma kabla miaka 10, miaka 20, 30, elimu yake imepitwa na muda, yake ndio elimu. Na hili linasumbua vijana wengi, inapelekea watu wanakashifiana, wanatukanana, wanadharauliana. Tupendane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazidi kutupenda. Nataka kuonesheni tena masuala mengine ambayo yapo watu wanaweza kutofautiana katika dalili. Dalili ni moja, lengo moja, lakini kuelewana ikawa tofauti. Moja wapo ni hili hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur fazuruha, nilikuwa nimekukatazeni kuyatembelea makaburi, hivi sasa yatembeleeni. Wanavyoni wakasema kufanya ziara makaburini ni wanamume peke yao, wamekatazwa wanawake. Kwa nini wamekatazwa? Wakasema kwa hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema, inasema namna gani? Laana Allah, amemlani Mwenyezi Mungu zawarati alqubur. Nadhani ni hivyo, wanawake wenye kuyatembelea tembelea makaburi.
Watu wakasema wanawake wamekatazwa, wengine wakasema hapana, walikuwa wamekatazwa wanamume na wanawake, alafu dalili ikaja ikawaruhusu wote, kuntu nahaitukum. Ikija amri inakuja wanamume na wanawake. Hii ni kauli ya kwanza. Kwa ushahidi wakasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumu asiyam. Hakuna aya inamwambia mwanamke, imekuja ni amri kwa wanamume. Ikija wanamume wanaingia na wanani na wanawake. Na hii amri ilipokuja hapo akasema hii amri imeingia wanamume na wanani wanawake. Wengine wakasema hapana, hii hadithi ndio ilianza, alafu ya kuwatoa wanawake ikaja nyuma. Wanavyoni walienda na maneno yao mpaka wakafika katika lugha ya kusema mwanamke alikuwa kaburini na Mtume hajamkataza kuwa kaburini. Kisa ambacho alikutoleni Sheikh Abdul Jabbar. Kisa kinasemaje? Mtume alipita, kuna mama yuko kaburini, yuko analia, akamwambia, ewe mama, ittaqillaha wasbiri, muogope Mwenyezi Mungu na usubiri. Wanavyoni wanasema alimwambia muogope Allah na usubiri. Ucha Mungu unajulikana neno ittaqila, muogope Mungu na usubiri. Hakuongeza neno wala usendi makaburini. Hii ni istimbati tena maulewa na nini masahaba. Huyu mama alikuwa kaburini, Mtume hakumkemea. Huyu ni uelewa katika hadithi. Sasa unaweza kumsikia shekhe anafunza msikitini, inajuzu wanawake kwenda kufanya ziara makaburini, isiwi sababu ya kumtenga. Ndio uelewa wake katika haya mafunzo. Ni nyie mbaki sasa mnaelimishana. Wakaichukua mpaka hadithi nyingine sahihi kutoka kwa Mtume tu Muhammadin sallam, hadithi ambayo inasema namna gani? Inasema hivi, hadithi ya Bibi Aisha anasema, ala uhadithukum anni wa an rasulillah, anawaambia masahaba, nikuambieni habari iliyonitokea mimi kati yangu mimi na Mtume. Wakasema ndiyo. Katika hii habari akasema hivi, qala qultu, nilisema kumwambia Mtume, ewe Mtume, mimi nataka kwenda makaburini Bakia, niwaambie namna gani wale watu wa Bakia nikienda makaburini. Mtume akamwambia kuli, ukiingia sema hivi, assalamu ala ahli diyari minal mu'minina wal muslimin wa yarhamu Allahu almustaqdimina wal mustaakhirin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Uyaseme haya maneno. Kwenye hadithi Nasiruddin Al-Albani anasema Mtume akumwambia usendi makaburini, wa ila wewe unataka kwenda makaburini basi uombe hivi, useme hivi, na akenda. Wanavyoni wakasema hivi ya kwamba mwanamke kwenda kufanya ziara makaburini sio haramu, ni makruhu. Na umakruhu unapatikana pindi atakapolia na atafanya vurugu. Kwa hiyo kauli ziko mbili. Ukisikia wanavyoni wanasema ni haramu kwenda makaburini, anaichukua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo inayosema laana zawarati alqubur, Mwenyezi Mungu amelani wanawake wenye kuyazuruzuru makaburi. Na hili neno zawarati wanasema ni ule mwenye kwenda mara kwa mara makaburini. Kwa hiyo ziko kauli mbili, kuna wenyewe wanasema inajuzu mtu kwenda mara moja mwanamke, na kuna wenyewe wanasema ni haramu, na wenyewe wanasema ni makruh. Kwa hiyo ukimwona shekhe anasema inajuzu mwanamke kwenda kufanya ziara makaburini, nyie muelimishane, muelewane, lakini sio mwanze kutengana na mkaanza kuwatenganisha wafuasi. Huwa ninawahusia jamaa zangu na ndugu zangu sana. Kuna shekhe ambaye nimeathirika naye sana, ninampenda sana, anaitwa Shekhe Al-Uthaymin. Muathiriki naye sana na nyie. Ni mzuri sana katika masuala. Anasema suala kama limepatikana kwenye hadithi la sunna, tumia hili na hili. Mfano akasema hata siku moja mtu jaribu, unaswalisha swala ya jeneza, salisha, piga takbira 5, sababu kuna hadithi. Na kuna siku Sheikh Abdul Hamid alilifanya Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, kanyosha. Alisalisha kaburi ya mama yake takbira tano. Takbira tano. Kuna suna zingine za Mtume tu tunabadilisha, ndugu zangu Waislamu. Leo katika masuala ambayo nataka kuonesha ndugu zangu vijana, hadithi za Mtume ziko wazi, ziko pana sana tu tunajaribu kuwa na adabu katika kutafuta elimu na kutulia. Tutapendwa sana na Mwenyezi Mungu na tutapendwa sana na kiongozi wa umma Mtume tu Muhammad. Twende kwanza katika hili suala la takbira ya swala ya jeneza. Si kuna kauli, si mnaonaga kuna mashehe Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, mara nne anapandisha mikono, si mnayaona hayo? Na kuna wakati unamwona kuna shehe mwingine Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, si mnayaonaga hayo? Wote wawili uelewa wao kwenye hadithi ni tofauti, hadithi ni zile zile. Huyu ambaye hapandishi mikono ni hadithi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huyu mwenye kupandisha mikono ni swahaba, aliwaswalisha wenzake akapandisha mikono, kisha akamalizia akasema hivi ndivyo nilivyomuona Mtume anaswalisha. Kisha taaliki ikawekwa na wanavyoni, swahaba hawezi kufanya jambo ambalo hakuliona kwa nani? Mtume. Siku moja nimeswalisha jeneza barabara ya 8 0 10. Wallahi nimetoa salamu, nimesalisha hizi Allahu Akbar, Allahu Akbar, alafu na nikatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mwanafunzi mmoja katika wanafunzi nataka kupanda gari, akaniambia shekhe, njoo kwanza shekhe. Shekhe, umekosea mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kamba nimekosea nini? Takbira zote umepandisha mikono na unatoa salamu mbili. Hiyo haikuthibiti. Wewe kitendo cha Mtume na sijui na maneno mengi aliniambia. Nimekosea nini? Piga tu takbira moja, zingine usipandishi mikono. Nikasema haya anayoyaniambia mimi siyajui. Hizi tofauti zote nazijua. Tuna swali pale Maka na Madina, tuna swali Riyadi, wa mashehe ndio hao wako hapo. Pembeni yako kuna shekhe anapandisha mikono takbira zote, kuna shekhe hapandishi na siku zinakwenda. Ongo kweli? Siku zinakwenda. Uthaimin na Ibn Baz wako katika watu wanasema takbira zote nne pandisha nini? Mikono. Sababu swahaba hawezi kufanya jambo ambalo hakuliona kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema ama kuhusu kutoa salamu, imethibiti kutoa salamu moja na imethibiti katika hadithi sahihi kutoa salamu mbili. Akasema tumia hili na utumie hili. Kama kuna siku utaswalisha toa salamu moja, assalamu alaikum wa rahmatullah, ufurize. Na kama kuna masiku mengine sasa, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa changanya suna za Mtume jamani. Shekhe hapa tumekaa miaka na miaka tukitoa salamu ya swala, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, miaka na miaka ndio tuna shekhe akatuonesha kama inawezekana tutumie na suna nyingine, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe haufanyagi hivyo, anatuonesha kama hili inajuzu na hili inafanya nini, inajuzu. Tusina haraka kwenye dini, tusome. So nione nimekwenda Kigoma unite kafiri. Utaniita kafiri aje kwa kwenda Kigoma? Tu tunatakana radhi, sisi ni watu wa tauhidi, tunamjua Mwenyezi Mungu. Kwenda kwangu Kigoma na kuwa kafiri mimi nakutania wapi? Tena mnatuvuliaga adabu, tunakufundisheni tauhidi afu mnatuita makafiri. Roho inatuuma. Mungu watu wa ajabu wallahi, tusome. Kuna wakati mnatiaga hasira. Mwenyezi Mungu atuongoze.
Katika mafunzo ya kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad, nitakupeni hadithi nilisoma siku nyingi. Masahaba wako msikitini wanasali. Hii hadithi moja iko ina titre mbili, hadithi moja iko ina titre mbili tena za wanavyoni. Titre ya kwanza inasema hivi, mlango ambao inajuzu mtu kusema alhamdulillah akitoa chafya ndani ya swala. Na titre nyingine, hadithi ambayo inaonesha mtu asiseme alhamdulillah akiwa ndani ya nini? Ya swala. Hadithi moja, kila mmoja ameelewa kivyake. Wameswali maswahaba, Allahu akbar, mmoja akatoa chafya, alafu alhamdulillah. Hiyo kusema alhamdulillah mwenzake akamwonyesha kama amefanya makosa imo ndani ya swala. Mwingine wa itikadi kali, yarhamukallah. Mimi situngi hadithi, situngi hadithi. Yarhamukallah. Wakazozana mle ndani ya sala. Lakini maswahaba walikuwa wakizozana, wanakuja kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaja maneno ya mtu huyu ametua chafya akasema alhamdulillah. Mwingine akasema bwana, na mimi nimesikia wewe unasema, ambaye atasema akitoa chafya akisema alhamdulillah tuseme nini? Yarhamukallah. Na mimi nimesema yarhamukallah. Mtume akaona huyu ana hoja kwa anajitetea na huyu ana hoja anajitetea. Mtume hakumkemea huyu wala hakumkemea huyu, akamwambia hakika swala inasaliwa, haijuzu jambo lolote isipokuwa ni maneno ya maslahi ya ndani ya nini? Ya sala. Ndio sasa wanavyoni wakasema mtu kutoa chafya kusema alhamdulillah limo ndani ya swala, liko nje ya swala? Limo ndani ya swala. Ukisoma usomagi alhamdulillahi rabbil alamin, usomagi, maana ni katika neno ambalo haliwezi kubatilisha nini? Sala. Na wakati walienda pale kwa Mtume baada ya kusema alhamdulillah, Mtume alimwambia usirudie tena kusema hili neno. Kama ndio. Sasa mimi muda wangu ni huu mchache. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Na Sheikh Abdul Hamid jana tu ndo aliniomba niweze kudiriki. Asili yangu mimi sio mimi mwenyewe na baadhi ya mashehe, sio wale mashehe wa kujisikia. Kwa nini vitu wamepanga siku nyingi wameniita leo? Sisi ni watu wa dawa, tutakufa kwenye dawa. Sema wanatusahau watu wengi. Mzidi kutusahau hivyo hivyo, tutaendelea kuwa na dawa. Tusahau sana. Nilikuja siku za, lakini kuna wengine akiitwa na mtu kama vile Sheikh Abdul Hamid anajivuna itiki. Kwa nini kale katoto kamenita? Hiyo sio elimu. Si unaona mzee kaitika hapa? Ndio inataka imani, mpe nafasi mwenzako, muoneshe kama anaweza akakuita na wewe utamuita. Tusiwe na tabia kudharauliana. Jambo ambalo linaangusha hapa dini yetu, kujiona kama mimi nina elimu kumshinda fulani, nina jina kumshinda fulani. Mwendo bado mko mnatengeneza majina, kuna watu wana majina toka zamani. Mwendo mko mnayatengeneza hivi. Msiyatengenezi vibaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.